Sisi tunatengeneza kula na pesa peke yake. Sawa. So Mungu awabariki. Hii mradi haitasimama.
Watu wasikii gavana kitu anasema. Watu wako njaa.
Tunashukuru watu wa World Bank kutupatia si pesa ni deni. Nyinyi ndio sisi ndio tunalipa kama kaunti. Ndio hiyo. Tunashukuru wametupatia saizi, tutailipa polepole. Lakini mtusaidie ili hiyo kazi ifanyike haraka, tutaki project ya kuanza na kusimama na kuzama. Sawa sawa. Tulete barabara, tulete drainage, tulete stima, security ikuwe nzuri kwa hizo mabarabara zetu zote kwa hapa Embakasi East Constituency. Ya mwisho kabisa, watu wa Lower Savannah, kiwanja ya Jacaranda mnataka tufanyie namna gani? Mnataka stadium ama college? Tuangalie ama secondary school. Sasa na viongozi, vijana waweze kucheza mpira, watoto waweze kusoma, tutengeneze Jacaranda. Kwa sababu wako na high na Ministry of Education, kwa sababu watu Teachers College ndio wako na hiyo shamba, wapatie county tufanye kazi. Sawa sawa. Bwana awabariki. Title deed tutaipata. Na watu wote Narok Constituency tuko na nyinyi. Nataka pesa za nyinyi tunahesabu leo.
Magoba 1.
Ni ukweli ama urongo? Sasa kama mradi umekuja mtaani, kila mtu ajipange afanye kazi, mambo mengine tuweke kando kidogo kidogo. Asante sana Mr. Governor.
Wananchi power! Wananchi power! Leo hii tumekuja kuzindua mradi wetu wa Lower Savannah, na Bwana Sakaja ambaye ni gavana wetu amefanya kila liwezalo kukuja Lower Savannah Soweto. Mimi nataka kusema kwamba ni asanti kwa watu wa World Bank kufanya nini? Kutuletea KISIP 2. Jambo la pili nataka kusema ni asanti kwa bwana gavana wetu Sakaja ambaye nimeenda kwa ofisi yake kila siku, kila asubuhi, kila jioni, ili angalau mradi fanya nini ikuje iendelee. Siku hii leo naweza nikajivunia ya kwamba after 10 years nimerudisha KISIP Soweto. KISIP 1 ilikuwa wakati wa Rapando, ambaye akakuja akaenda, nilikuwa akakuja akaenda, Magoba ndiye amerudisha KISIP 2. Mara ya tatu hii kazi vile inaelekea itakuwa ya kwamba watu wa Soweto, vijana wetu, wamama wetu, wazee wetu ndio wanaenda kufanya kazi ya KISIP. Hatuna mtu kwenye tutatoa huko nje tulete ndani tufanye kazi ya Soweto. Tumeshaongea na contractor, na contractor tumekubaliana na yeye kwamba yule mtu atatoa kutoka nje unless kama ni an expert, hawa watu wengine wote atasource Bwana Gavana, hapa Soweto in 2 weeks time Soweto tunaletewa project ya Nairobi Water. Ile sio line inatoka kule juu inateremka mpaka kwa uwanja. Unakumbuka nilikuja kwa ofisi yako na ukaongea na Bwana Muguna na Muguna akatupatia project ya up 50 million. Kwa hiyo in the next few weeks tutakuwa narudi hapa kufanya nini? Kutengeneza, I mean, kuzindua mambo ya sewer line. Hayo na mengine yote mimi nataka kukaribisha Bwana Gavana aweze kuongelesha watu wako, aweze kufungua mradi ndio watu waende, watu tuweze kuendelea kufanya kazi. Asante Bwana Gavana, karibu.
Haya. Haya, watu wa Sowe, niaje? Tusalimiane kwa hewa. Ngumi ni ngapi? Wapi ngumi ndogo bwana? Wapi ngumi ndogo? Watu wa Savana, mimi nawapenda, mimi nawarombo tu. Hamjana mko tayari kwa kazi? Mtapiga kazi. Tumeambia contractor hakikisha kwamba ameandika vijana wa hapa. Msiletee vijana wa Westlands, msiletee vijana wa Dandora, msiletee vijana wa Lang'ata, msiletee vijana wa hapa hapa ambao watafanya kazi. Sasa jambo la pili, mambo ya maji nimesikia, kwa sababu mnastahili mpate maji kama eneo zingine za Nairobi.
Nyinyi mnapiga serikali, si ndio?
Saidieni, nitashikanisha MCA na Nairobi Water. Jana kuna mradi ambao tunakaribu tukamilisha Northern Collector Tunnel ambayo inatuongezea maji mingi sana Nairobi. Tahakikisha kwamba isipofika hapa lazima ifike pia hapa, mpate maji kwa njia sawa sawa. Si sawa? Tuko pamoja? Wa mwisho wa kuona kuzuia shule zote zetu hapa.
Kwa maana barabara hapa ni nusu, na pia ilikuwa mpaka daraja la tena tuingie kwa hiyo maji huko kutoka pale kwa sababu ni na kutoka 17 mpaka security hapa imekuwa sawasawa, na area yote economically hapa tumetunga mambo mengi sana kwa Nairobi. Kwa hivyo nakuomba
OBC. Haya, sawa.
Your Excellency the Governor of Nairobi County, ni besti yangu, lakini ma security waambie tuko rada na tuko mtaa. So hii mradi yenye iko hapa, hebu wacha tuonyeshe gavana hizi mabarabara mzuri. Hamjamuelezea mzuri, lakini lazima tukuelezee hii ni Sowe, hii ni Sowe na Sowe iko sawa. Hizi mabarabara zote mimi nilitumika, nimerename Soweto iko sawa. Muungano zone tumepea barabara mbili ya Soweto pande ile ya huko chini, ukienda kwa Ngong River tumewapea barabara mbili. Soweto pande hii ya pande ya Shauri Yako tumewapea barabara moja yenye imeenda kwa Bahati, lakini mheshimiwa wetu Babu Owino ametengeneza hii barabara. Sijui hii barabara tutachange hii, tutaiweka mahali pengine. Haya, tuko na barabara ya Bahati Mzesa Road. Hii barabara inaingia kwa mheshimiwa wetu Magoba, hii ndio main road yake. Okay, Mworoto Savannah Road Mworoto imeingia, iko sawa. Haya, Bethlehem Community Center tuko na barabara moja, hiyo ni Mworoto. Kibagare Road, Kibagare imetoka pale chini ikaingia mpaka Jacaranda Ground. Tuko na barabara ingine inaitwa Mbishi Daharan Road, hiyo inaitwa jina yangu, hiyo ni yangu, hiyo ni yangu, hiyo niliweka hapo juu ni mimi na niko kwa hii project kabisa. Hii project sponsored Tukienda hivyo, hii barabara ya kutoka stage Muungano inaenda mpaka kwa bridge, hii barabara imeharibika sana. Recarpet this road, Your Excellency the Governor, na tutashukuru. Thank you very much for visiting Soweto. Tuko sawa, tuko sawa na Magoba, tunaendelea hivyo. Azimio tuko sawa.
Panua hapo.
Hello.
Panua, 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 finya kando.
Tuko na president wa Jacaranda Mimi
Mimi Tito ichaluongna Tito cha.
Tuko sawa. Mimi kuna machache ya kusema hapa. Mradi imekuja nyumbani. Sasa.